Not only
Ladies and gentlemen, tuko Kinyamwezi japo Wanyamwezi wenyewe hawaishi Kinyamwezi. RH ni MC Kibamia, mimi siku hizi bwana wananijua. Katika EOD leo hii tuko na Cardi B and Offset. Cardi B kama Cardi B anaitwa kwa jina lake, you know what I'm saying, kwamba anaitwa Belcalis Almanzar, Belcalis Almanzar aka Cardi B akiwa kwenye stage, au sio? Lakini kule tunamjua kwamba mnyama Offset, mambo ya kina Cardi, au sio? Cardi B ni actor, lakini pia ni rapper, anaimba hip hop ya kitrapu trap hivi kama boyfriend wake. You know what I'm saying, ni kwamba ilikuwa ni mwaka 2017 ndiko ambako walikutana, na hapo sasa Cardi B wanaenda kuanzisha mahusiano yao yeye na Offset. You know what I'm saying? Belcalis Almanzar, Cardi B. Okay, tuje sasa back in the days, tuje kumcheki Cardi B kama Cardi B, tuje tuangalie utajiri alionao Cardi B, lakini before that tuje tuangalie utajiri ambao anao Offset. Offset ana utajiri wa takribani dola milioni 26. Amazing sana. Shout out kwa mnyama Offset, hip hop kutoka katika mwana hip hop kutoka katika familia ya Migos ikiwa na watoto tatu kama Takeoff, lakini pia na Quavo. Ladies and gentlemen, okay. Cardi B umaarufu wake alipata wapi? Before ya hapo Cardi B alipata umaarufu wake pale Instagram. Unajua alikuwa anafanya nini? Yaani alikuwa na zile clip ambazo alikuwa anarekodi anarusha kazi zake anarusha, na ndiko ambako alipatia umaarufu hasa na picha nini ish kama hizo. Huyo ni nani? Huyo ni Cardi B. Between them, oh, ukiwaunganisha watu washikaji wawili unapata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Kulture. Huyu ni mwanamke ambaye huyu mtoto ni wa kike and by the way alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2018. Daughter Kulture. Oya, Cardi B na Offset wana mtoto mmoja. Right now bwana, unaambiwa Cardi B ana ujauzito. I don't know what to say, lakini iko hivyo kwamba right now Cardi B ana ujauzito, na juzi katika birthday ya mwanae tarehe 7 mwezi tarehe 10 mwezi wa 7 aliweka kwamba kuna kijasho, kuna kijacho, kuna kijacho, unajua nini? Unaambiwa Cardi B alilelewa na kukuzwa katika jiji la New York. Unajua New York kuna zile talent ambazo amazing sana. So tunamcheki New York, tunacheki New York kama kuna King of New York. So Cardi B, is she Queen of New York? I don't know what to say. Tunacheki zile awards ambazo Cardi B anazo au alizipata. 2013 ndiko ambako alipata awards yake ya kwanza Cardi B. 2018 alikuwa nominated, lakini pia alishinda award ya American Music Award, lakini pia akawa nominated. 2018 tena akashinda MTV Video Music Award for the best song of the summer, au sio? 2019 Billboard Music Award for top selling song. Oh, ni hatari. Alikuwa ameshinda nyimbo moja inaitwa Girl Like You na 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 na. Oh, alikuwa anachana kinoma noma, au sio? Lakini 2019 pia alishinda kama iHeart Radio Music Awards, hiyo alishinda hiyo katika category ya Hip Hop Artist of the Year. Shout out Cardi B. Mwanadada huyo ana hasu nyewe bwana wewe. Cardi B mnyama akashinda kwa nyimbo ya Money. Money. Okay, hiyo hapo ni interview ambayo Cardi B alikuwa na Offset na hapo alikuwa anafanya vitu, ana vituko Cardi B, ana vituko vya kutosha. Okay, 2019 anashinda kama MTV Video Music Award as the best hip hop video. Shout out kwa Cardi B. 2019 pia anaingia katika Grammy Award anashinda kama best rap album. Shout out kwa Cardi B. You know what I'm saying? Ulikuwa na mimi MC Kibamia on the beat.